Watu wanaporwa, kuna ajali, kunyanyaswa na kadhalika.
Unaposafiri hakikisha umezingatia usalama wako mwenyewe.
Madereva wasiwe kwenye mwendo wa kasi.
Overloading barabarani ni hatia.
Wale wanaotembea barabarani watembee katika sehemu walizotengewa. Abiria, usalama wako haki yako.
Usalama wako haki yako. Ujumbe huu umeletewa na ROGY TV kwa ushirikiano na Rogy Radio. Your safety is our priority.
Your safety is our priority.
ROGY TV, Rogy Radio ipo karibu nawe kwa sehemu ya familia inayoamini ukweli, burudani na msukumo wa maisha. Usibaki nyuma, subscribe, like, follow na share sasa hivi. ROGY TV, Rogy Radio, nyumbani kwa burudani.
Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani. Muziki moto moto, vichekesho, habari siku zote. Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani. Toka jijini hadi vijijini, asubuhi hadi vijioni, vipindi moto moto ndani ya Rogy Radio. Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani. Toka Kiingereza hadi Kiswahili, vipindi moto moto, tegemezi, mahojiano, advertisement zote ndani. Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani, Rogy Radio nyumbani kwa burudani.
Facebook, TikTok, YouTube na mitandaoni kote at ROGY TV. ROGY TV, Rogy Radio, nyumbani kwa burudani.
Oh, yeah. Kutoka alo.
It's Cannibal.
Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015. Kibaridi cha asubuhi, kijua fani sio kikali saa 5. Oh, Nairobi 2015. Nikamchagua yeye katikati ya wenzake watano. Ah, nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. She's my number, namba moja. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. Now she's my number, namba moja. Yani namaanisha kwamba ndo tushawana, tushawana, ndo tushawana, ndo tushawana.
Ni msikilizaji popote kokote ulipo, karibu tena ndani ya ROGY TV, Rogy Radio. Tunasema podcast time. Tukiingia namna this tunasema kwamba it is a podcast time, ni wakati mwecheche tena, yani tushadunda tena ndani la juma. Niite kaka Otieno Rogestus, kijana kutoka ng'ambo, the boy from abroad, ukipenda sema the suspect is my name.
Gani akasema Zari, nikamwambia aje, kamwambia kwangu ni kwake, nimshike wapi ndio aje, taka moyo wangu we wake. Watangoja sana wakidhania tutachana, mimi na yeye tumeshaivana, na ichapo siku na mchana, ya. Yani namaanisha kwamba ndio tushawana na yeye, sami tunaye.
ROGY TV, Rogy Radio pale, sema kwamba the right show tayari tuishadunda, sema kwamba it is a podcast time, podcast time. Yani pale tuko pale mitandaoni kote, ukipiga search ROGY TV utakuwa unatupata vyema tena vizuri tena sana. Ukiingia pale YouTube, TikTok, mitandaoni kote pale msikilizaji, ukidunda pale upige search ROGY TV utakuwa unatupata pale bila shaka. Ukifanya namna gani? Ukidunda pale at YouTube alafu pale upige search ya kwako at ROGY TV, pia utakuwa unatupata vyema tena sana. Safi kabisa msikilizaji. Kama ushaweka pale msikilizaji, usiweze kutoka pale mani ROGY TV, Rogy Radio, nyumbani kwa burudani. Tushadunda tena kwa kuhakikisha kwamba unaipata burudani, unaipata pale zile vitu ambavyo pale ulikuwa umeikosa pale ndani ya ROGY TV, Rogy Radio. Kaburudani kafuramana. Siku ya leo ni siku ya Furahi Day. Ukielewa siku ya Friday tunamaanisha namna gani? Tunamaanisha kwamba ni siku ya Furahi Day, siku ya furaha tupu msikilizaji, siku ya kuhakikisha namna gani? Kuhakikisha kwamba pale kuna mambo yamekwenda mwecheche. Nilisikia wanasema kwamba siku ya Friday ni siku ya kubeba bagi. Wanasema begi ama bagi? Niliambiwa kwamba ni siku ya kubeba bagi ya kwako pale ambapo umeandamana pale vyema na chaja ya kwako ndani. Sijui yangu iko wapi jamani. Where is my bag? Da. Ngoja nitakuonyesha. Tayari mimi pia nishabeba ya kwangu. Bagi nishainua pale na nimehakikisha kwamba bagi ya kwangu tayari ipo mikononi. Ati bagi ni ya nini? Alele mtoto. Nasikia jamaa anasema kwamba bagi yangu mimi naomba Mwenyezi Mola ajaze pesa ndani, si ya kulelea mtoto bwana. Si alele mtoto pale. No. Yangu ni ya kujazia mihela bwana. Wewe pale popote ulipo pale, umejipenga namna gani siku ya Friday na mambo namna gani? Labda kule uliko ni kipi ambacho labda kinasambaa sambaa, ni kipi ambacho pale kipya sehemu ambapo umekita kambi kule maeneo ya kwako pale, labda big shout to mafans wa kwangu pale wa ROGY TV, Rogy Radio ambao wamedunda pale katika mitandaoni kote, Facebook, YouTube, TikTok, kokote pale ndani wakaweka subscribe ya kwao. Siku ya leo nilikuwa nataka tukizungumzie kipi? Masuala pamoja na yale vitu ambavyo zinatuathiri sisi kama vijana mtaani. Sisi kama vijana mtaani ni kipi ambacho kinatendeka? Maana utakuwa unapata kwamba vijana leo hii ni siku ya Friday, siku ya tarehe 21. Tarehe 24 wanafunzi wanafaa kurudi pale shuleni. Vijana, kama unajua pale umefika miaka za kwako 18, basi pale uko na ID jamani, uko na ID ya kwako jamani, usimfate mtoto wa shule bro, usimfate. Lakini mbona wacha kwanza tupate kopo la maji msikilizaji. Tukirudi hivi na kuarifu mambo inakwenda namna gani. 07680327 1. Kama nilivyokuarifu pale, unaweza kupiga simu tuweze kulonga. Ukiwa na advertisement ya kwako msikilizaji, ukiwa na chochote pale unahitaji kupeperusha hewani, weka pale, itakuwa tutakiona, itakuwa tunakufanyia pale katika pale bei zetu za chini mno. Talonga pale, tuone mambo inakwenda kwenda namna gani.
Mwenzako, oh, naogopa.
Kweli mwenzako naogopa.
Ah, naogopa.
Basi kiota cha kuongeza choyo,
Ah,
mara wasije nichoma mkuki wa moyo.
Ah, naogopa.
Na, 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 na.
Ah. Konde boy call me number one.
Bakhresa.
Ni mwenzako naogopa. Ah.
Kibao chake nani pale naogopa, kibao chake nani pale msikilizaji, kipo kinaondoka pale hewani na nipelekesha pale, yani muda unakimbia mno, wakati ambapo bado kabla pale tukwende pale mapumziko mafupi, nilikuwa nimekuarifu pale bana, wewe ni mtu mzima, ukiona pale mwanafunzi tafadhali tafadhali usimtafute, tafadhali usifate mtoto wa shule. Tafadhali usimtafute ama usimfate mtoto wa shule, maana sasa hivi bwana jo, rika zako wengi, Wachana na mtoto wa shule. Unajua pale hivi majuzi walikuwa wamesema kwamba wanafunzi sasa hivi ukipatikana na mtoto chini ya miaka, wewe mwenyewe hujafika, wewe bado mwanafunzi, ukipatikana na mwanafunzi basi hapo hamna tatizo vile, lakini wewe mzee mzima kama Otieno Rogers hapa, alafu unapatikana na mwanafunzi, jamani, mbona kuleta tatizo? Usifanye namna that. Hakikisha kwamba mambo inakwenda shwari, mambo inakwenda fresh ndani ya ROGY TV, Rogy Radio Podcast Time. Ushaweka subscribe, ushaweka like, ushahakikisha kwamba pale Facebook umepiga follow ya kwako, TikTok umeingia ukapiga search ROGY TV, ukafanya namna that. YouTube umedunda pale ukapiga search ROGY TV. Logo iko pale, hata utakuwa unaitazama pale katika kiwambo ya kwako ama kiwambo cha kwako pale utakuwa unakiona. Sasa hivi wakati kama huu ambapo umesalia tu miezi takriban 11 hivi, chini ya 12 sasa hivi, ili pale tuweze kudunda pale katika uchaguzi wa mwaka 2027. Tumesalia na miezi takriban 11, 12 hivi, chini ya mwaka mmoja tuweze kudunda pale katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Labda pale katika mkoa wa kwako pale, your county, mambo namna gani? Umeona pale gavana, seneta, labda pale ukimwangalia pale labda mwakilishi wa wanadada pale ama wanawake utakuwa unamuita women rep. Ukiwaangalia hao jamaa MCAs wanapiga kazi ya kwao jinsi ifavyo, senators. Maana pale kazi kuu ya senator pale ni overseeing ama tunasema namna gani? Kuangalia pale kazi ya governor. Senator anaangalia kazi ya governor ifaavyo, na pale MCAs pale katika counties wanapiga kazi yao itakikanavyo ama namna gani? Maana pale kuna baadhi ya wakuu ama pale ya viongozi ambao pale toka wachaguliwe wamekesha kuishi pale nje. Unapata jamaa amechaguliwa kulinda kaunti ya Kakamega, lakini kila siku jamaa anaishi Nairobi. Wakati gani anapata kutulia ama kushauriana ama kuona matatizo ambayo labda jamaa wanapitia pale katika kaunti yake? Labda utapata jamaa amechaguliwa kuwa gavana wa kaunti ya Siaya pale, alafu ye kila siku pale mansion ya kwake jijini Nairobi, mansion ya kwake ameipelekesha kule labda nje ya nchi. Jamaa, unapata wakati gani wa kuzungumza na watu wa kwako, watu wako ambao walikupigia kura pale? Labda kando na wale jamaa ambao walikupigia kura, unafanya vipi kuhakikisha kwamba wewe binafsi, wakati ambapo ulikuwa unapiga campaign za kwako pale shwari, ulikuwa unahakikisha kwamba kuna baadhi ya agendas, yani pale kuna vitu ambavyo ulikuwa umeviweka chini kwamba lazima nitekelezee watu wa kwangu vitu kama hivi. Je, umefanikisha? Wewe kama jamaa ambaye mwaka 2027 naenda kupiga kura, mkoa kwako pale, your county, nani atakuwa anaanza pale kama MCA? Maana pale sasa hivi watu wamejitokeza, hey. MCAs wamejitokeza, MPs wamejitokeza, utakuwa unapata pale labda governor, senators, bila kusahau pale kiti kikuu pale cha urais wa nchi ya Kenya. Pale sasa hivi ikiangaliwa pale vizuri, utakuwa unapata kwamba Rais William Ruto ndiye rais wa Kenya sasa hivi. Lakini utakuwa unapata watu kama labda akina Sifuna, watu kama Ndindi Nyoro, watu kama kina nani wengine, watu kama Gachagua, watu kama kina nani, wote hao Methu nani nani. Wote wanajitayarisha kuingia pale katika afisi ya Rais William Ruto labda pale wakati ambapo uchaguzi wa mwaka ujao utakuwa unaandaliwa pale, ili waweze kupata kura za kwao waweze kuingia afisini. Niko na swali kwa jamaa, watu haswa watu walinda mwananchi, sio kwamba naegemea upande mwingine, lakini swali langu ni je, sasa hivi unampiga Rais William Ruto kwamba oho, jamaa fanyi kazi, oho, kwamba jamaa hivi hivi, oho, kwamba jamaa hivi vile, sio shida, sio tashwishi kumpiga Rais William Ruto. Ni vyema katika katiba ya nchi ya Kenya inakukubalia wewe kama Mkenya kukuwa na msimamo wa kwako dhabiti, ama kuchagua kile kitu ambacho utakuwa unakisema ama uchaguzi wa kwako. Sasa swali langu ni je, mwaka ujao, unajua wakati ambapo tulikuwa pale 2022 tukienda kuchagua president, ambapo pale kulikuwepo na Raila Amolo Odinga, kulikuwepo na nani? Kulikuwepo pale na Rais William Ruto ambaye pale naibu wake alikuwa Rigathi Gachagua. Pale kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Wajackoyah. Jamaa mmoja pale mambo na bangi nini fleshi, hatujakataa. Kulikuwepo na jamaa mmoja pale mwingine pia muite nani, alikuwa pastor fulani pale, sijui Samuel ama vipi kama sijakosea. Hawa jamaa wanne wote walijipiga pale. Wakati huo farasi walikuwa wawili, Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga ambaye naibu wake alikuwa kama sijakosea alikuwa Martha Karua. Wakati huo watu walidhania kwamba Raila ataichukua, wakisema kwamba oh, ni kama Ruto tashwishi, maana pale ilipata kwamba Ruto ashakula 10 kama naibu wa rais kutoka pale mwaka 2013 mpaka pale wakati ambapo 17 walichaguliwa kwa muhula wa pili, wakapiga mpaka 22 pamoja na Rais Uhuru Kenyatta mstaafu. Sasa swali langu ni je, sasa hivi wakati ambapo mlichagua Rais William Ruto mwaka 2022, kuna wengine walishangilia, wengine walipiga kelele, walifurahi sana. Wakati huo naweza sema kwamba jamaa Ndindi Nyoro, jamaa alikuwa pale katika serikali, alikuwa anasifia sana serikali ya William Ruto. Sasa hivi jamaa ametoka pale, amejenga pale kundi lake, chama chake cha PPK. Hamna tatizo, tarudi pale kwa machama ama vyama. Wakati ambapo mlichagua Rais William Ruto, baada ya muda mchache mkaja mkaanza kusema jamaa ametufailisha. Baada ya pale Rigathi Gachagua kutimuliwa mbio kutolewa pale mamlakani, jamaa akaanza kupiga serikali, amekosa kutimiza matakwa ya wananchi. Basi shwari, sasa hivi mnataka jinsi ambavyo mumtoe kwa kiti hicho cha urais. Basi nauliza swali langu ni je, iwapo mtaweza kumtoa, mtafanikiwa kumtoa Rais William Ruto pale, si mbaya, mtaweza kumtoa Rais William Ruto, kisha atakuwa anaingia jamaa ambaye sasa hivi mnamtaka sana, mwite Sifuna Watenya. Sifuna Watenya nani? Jamaa kutoka pale Bungoma, seneta wa Nairobi sasa hivi, ambaye pia alikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, ambaye aling'atuliwa pale, alitolewa mbio mamlakani pale, ashikilia kiti hicho ama wadhifa huo na jamaa moja mwanadada mwite Catherine Omanyo, ambaye sasa hivi ni woman rep pale, mwakilishi wa wanadada ama wanawake pale katika kaunti ya Busia. Si mbaya. Swali langu ni je, iwapo Sifuna pamoja na kundi lake litashindwa kutekeleza majukumu ya wananchi, basi mtakuwa mnafanya namna gani? Maana haujaijua. Unajua, kama kawaida mimi husema kwamba kesho ni mimba. Kesho ni mimba, haujui kesho itazaa nini, si ndio? Kama kawaida mimi husema kwamba kesho ni mimba. You never know what tomorrow brings. Hujaijua kitu ambacho kesho inaenda kuleta. Maana pale kesho inakaa mimba. Unajua mwanadada wakati ambapo ameshika mimba huwezi jua kwamba atazaa nini. Labda atazaa panya, atazaa nini, atazaa chura, hatujui. Sisi tunajua tu jamaa yuko na mimba, tunatarajia kitu kutoka pale tumboni mwake. Akina uliza swali langu ni je, iwapo Sifuna pamoja na kundi lake, ambapo sasa hivi kundi la Sifuna ni Linda Mwananchi, ambapo pale ikiangaziwa kwamba United Opposition pale ni hao jamaa ambao wanapinga serikali pale, upinzani pale, upinzani labda pale tutakuita upinzani jumuishi, United ambapo pale jamaa wanatafuta pale kushirikiana pamoja na team Rigathi Gachagua, team Nyoro Ndindi, team nani nani pale kuhakikisha kwamba mwaka 2027 wanampeleka Rais William Ruto nyumbani. Basi pale Linda Mwananchi pale imebeba Sifuna, imemchukua pale Orengo ambaye ni gavana wa Siaya, imemchukua pale Babu Owino ambaye ni MP, mbunge wa pale Nairobi Embakasi East pale, sijui ndo mashariki vipi? Nauliza kwamba iwapo mwaka 2027 mwaka ujao utafika, mweze kumng'atua pale Rais William Ruto, arudi Sugoi, jamaa rudi, wheelbarrow kwenda, hatujakataa jamaa amekwenda, lakini pale wakati ambapo mshamtoa jamaa ambaye mmemuingiza hapa ndani akose kufanikisha, unadhani there is a still another hope? Ama unadhani hivi vitu vyote ni vya kisiasa tu? Jamaa kishaingia pale. Siku moja nilitoa mfano na katika chuo ambacho nilikuwa nakisomea wakati mmoja, kabla ni hitimishe pale.
Chuo ambacho nilikuwa nakisomea pale, chuo kikuu changu pale, sitakitaja maana jamaa labda atapata video hili na labda atanitafuta, atanifuata. Wakati huo jamaa walisema kwamba jamii moja ndio huwa inapiga ruling ya kwao katika eneo hili. Kwa hivyo tunabadilisha, lazima tubadilishe. Uongozi mpya unakuja. Tukasema basi wache uongozi ukuje. Lakini nilijiuliza, kweli uongozi mpya unakuja, ndio mmesema kwamba jamaa moja ndiye imezoea labda kuongoza wanafunzi katika chuo hiki, si mbaya. Wakasema kwamba tunakutoa, basi tunaweka huyu jamaa. Walifanikisha, wakaweka huyo jamaa ambaye walikuwa wanamtaka, jamaa ambaye walikuwa wanamhitaji. Jamaa kutoka pale juu, jamaa akaingia pale katika kiti hicho. Lakini kumaliza tu miezi mitatu peke yake, 3 months only, jamaa akaanza kulia pale, da, school fees imepanda, oh, rules zinakuwa ngumu, da, sijui shida nini, tatizo huku na kule, poto linasumbua nini, da, sijui hiyo fedha za shule sijui zimekueje kweje nini nini. Jamaa akaanza kumkumbuka yule jamaa mmoja ambaye siku moja waliyesema kwamba this one is looking like a goon, huyu jamaa anakaa mjanja mkora, hataweza kusikiliza maoni ya wanafunzi pamoja na matakwa. Sasa hivi nakuambia, huo wakati, huo mwaka wote wanafunzi walilia machozi, wengine waliacha shule, wengine walikwenda katika matatizo tofauti. Sasa hivi nauliza je, mtafanya kipi iwapo sasa yule jamaa ambaye mnatarajia kumweka pale katika nyadhifa wa kuongoza nchi ya Kenya basi atashindwa kutekeleza majukumu tena? Pale mtakuja kuketi chini na kuamua kwamba tena tumtoe tuweke mwingine, ama mtakuwa mnafanya namna gani? 07680327 msikilizaji, pale Facebook, YouTube, TikTok, kokote pale mitandaoni, fanya namna gani? Piga search ROGY TV, alafu uweze kufanya namna gani? Piga follow, like, comment, share, alafu mambo itakuwa shwari. Lakini jibu swali la kwangu, iwapo opposition ama wachana na opposition, tuseme kwamba yule jamaa ambaye mnamtaka sasa hivi Watenya Sifuna Edwin Watenya Sifuna pale, ambaye sasa hivi ni seneta wa Nairobi, atakosa ama atashindwa kutekeleza majukumu ambazo pale nyinyi kama Wakenya mnataka kumwekea pale katika nyadhifa ya urais, mtafanya nini? Nakumbuka siku moja pale Gachagua alikuwa anasema kwamba tuliwaona na tuliwaona. Da. Tuachane na hayo msikilizaji. 07680327 1, alafu nikirudi na kuambia mambo itakuwa inakwenda namna gani ndani ya ROGY TV, Rogy Radio. Ni Kaka Otino Rojastos, kijana kutoka ng'ambo za the boy from abroad, the suspect himself.
Hadi mwisho wa kalenda. Na nikupende leo, nikupende na kesho, mapenzi yetu ya vitendo, takupenda hadi mwisho wa kalenda. Acha nikupende leo, nikupende na kesho, mapenzi yetu ya vitendo, nitakupenda hadi mwisho wa kalenda. Bara shingo pande, bara shingo pande, peleka mwili kwa spa kisha waikande, eh. Yeah. Whoever finds a wife finds a beautiful thing.
So glad I found you.
Click a this.
So glad I found you. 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 Nitakupenda hadi mwisho wa kalenda.
Eh? Iko nini? Wanasema mambo ni polepole, mambo ni polepole, ah, pole pole, mambo ni polepole, ah, pole pole, newenya bilayi we polepole wasi, ah, pole pole, newenya bilayi we polepole wasi, ah, pole pole, uliwenya kufaula polepole wasi, ah, pole pole, nyonjo yelimenyewe polepole wasi, ah, pole pole, Taka vitu mzuri pole pole wase. Pole pole. Nyomenyekho lukali pole pole wase. Pole pole. Usiwe na haraka, Mkenya usiwe na haraka. Maisha haitaki papara, mambo ni pole pole. Pole pole. Newenya limenyewe pole pole.
Pole
pole pole. Niwiche wiyombakhewe pole pole. Pole pole. Lilya lilayi we pole pole wase. Pole pole. Omukhasi omulayi we pole pole. Owoya pole pole.
Yaani imenilazimu msikilizaji kurudi na kuambia namna gani watu wangu kutoka pale katika kaunti za Western, watu wangu kutoka, ngoja kwanza, wacha nishikilie kwanza. Watu wangu kutoka pale katika kaunti za Western, imeshika pale kaunti ya Bungoma, Vihiga, kaunti ya Kakamega, kaunti gani? Kaunti ya Trans Nzoia iko pale kweli? Kaunti gani? Kaunti ya Kakamega, Bungoma, labda Vihiga, Trans Nzoia najua iko pale chini, labda pia kuna wengine pale. Kitale iko pale chini, watu wangu kutoka Kitale, watu wangu kutoka hapa Mumias hapa juu, watu wa Navakholo hapa. By the way, watu wangu kutoka Kakamega, poleni sana kwa kumpoteza bibi yake jamaa mmoja pale, seneta wa kaunti ya Kakamega, mwite Boni Khalwale. Poleni sana watu wangu wa Kakamega kwa kumpoteza bibi watatu, mke wa tatu wa Boni Khalwale. Utakuwa unamuita, anaitwa nani pale? Utakuwa unamuita nani? Jina imepotea pale. Mke wa Khalwale pale. Poleni sana watu kutoka Kakamega. Na sisi kama wana ROGY TV, Rogy Radio, tunatuma rambirambi zetu kwa wanetu kutoka pale Western, wanetu kutoka pale Navakholo, wanetu kutoka pale upande wa Kakamega, poleni sana. Tupo na nyinyi. Mambo ni pole pole. Bandu bange burula, nitaweza kweli? Wacha nijaribu, si ndio? Wacha nijaribu tena ili isiweze kunitoka. Watu kama unapata, usiseme kwamba nimesema vibaya. Maana mimi najaribu, si ndio? Bandu bange burula ikaunti, bandu bange burula, imekataa. Wacha nijaribie mwisho. Bandu bange burula ikaunti ya Kakamega, burula ikaunti ya Bungoma, burula ikaunti ya Vihiga, burula ikaunti ya Trans Nzoia, kaunti ya Western, fyosi, vosi. Bandu bange burula ikaunti ya Western vosi. Nyasaye abalinde. Ne nabuyanza, nabayanza, nabasima ne moyo kwanje. Nyasaye we, jamani, imekataa, imekataa. Mambo ni pole pole. Yani narudi hivi kama wimbo? Hapana. No, narudi aje kama wimbo imekwenda jamani? Sawa.